Gharimu kuanza kuchunguza ni kwa nini nabii Isaya anasema ya kwamba Uzia alipokufa ndipo nalimuona Bwana. Kuna kitu gani kimejificha ndani yake? Mungu, unaweza ukajiuliza, kwani mahali pa juu pana maana gani? Sikia hii. Wakati Mungu anajitambulisha kwa mara ya kwanza kabisa kwa taifa la Israeli, Mungu alionekana kuwa ni Mungu wa mahali palipoinuka. Ndio maana unasikia anamwambia Musa, njoo huku tuzungumze, kwea mlimani tuongee. Ndio maana wakati Wafilisti walipopigwa, kama mnakumbuka vizuri stori za Biblia, kuna mahali wakasema Mungu wao ni Mungu wa milimani, ndio maana wametupiga, wavuteni waje mpaka tambarare, tutawaweza. Wakashuka tambarare, lakini bado wakapigwa. Yaani kana kwamba Mungu anasema mimi ni Mungu wa milimani, lakini pia ni Mungu wa mabonde. Somo hili nimelipatia kichwa kigumu kidogo, kinasema adui huyu lazima afe kwanza. Yaani ukihitaji usonge mbele kama kiongozi, ukihitaji usonge mbele kama muumini, ukihitaji usonge mbele kama Mkristo, kuna vitu kwenye maisha ni vya kuondoa, lakini kuna vitu vya kuua kabisa. Yaani kuna vitu inabidi vife ili viweze kukusaidia wewe kufikia malengo fulani ya kiroho, ya kimaisha, ya kimaendeleo ambayo unayahitaji. Lazima. Na tukisema lazima, ina maana ni lazima, kwa sababu kama vitu hivyo havitakufa vitakusababisha usione kule unakoenda na huwezi kusonga mbele. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 6. Isaya sura ya ngapi nimesema? Sura ya 6 fungu la kwanza. Huenda nitaangalia baadhi ya mafungu, lakini hili la kwanza ndilo ambalo natamani kuanza nalo kwanza, kwa kuwa lina mambo mazito. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Unajisikiaje wewe Mkristo unayenitazama na kunisikiliza? Unajisikiaje unapogundua kwamba wewe ni kizuizi cha mtu fulani kumwona Bwana? Unajisikiaje? Unapoangalia Isaya hii sura ya 6 fungu la kwanza, anaanza kwa maneno ambayo ni magumu. Nilitarajia kwamba huenda Isaya angeyafanya kuwa mepesi, lakini ameyachukua katika uzito wake kabisa. Anasema ule mwaka aliyokufa fulani, huo mwaka alipokufa huyo fulani, huyo anaitwa Uzia, anasema ndio wakati ambapo mimi nalimuona Bwana. Ukiendelea fungu lile la pili katika Isaya hiyo hiyo sura ya 6, ukiangalia lile fungu la pili, anasema juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Fungu la 3, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Alafu anasema na msingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Fuatilia vizuri mafungu haya. Fungu la 5, ndipo niliposema, ole wangu kwa maana nimepotea, ole wangu kwa maana nimepatikana. Nimefanya nini? Nimepotea. Anasema kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa matoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Haleluya, haleluya. Piga picha, ni wewe Mfalme Uzia anakufa. Alafu anasema wakati huo huo alipokufa Uzia ndio wakati ambapo mimi nilimuona Bwana. Hii itakugharimu kuanza kuchunguza ni kwa nini nabii Isaya anasema ya kwamba Uzia alipokufa ndipo nalimuona Bwana. Kuna kitu gani kimejificha ndani yake? Uzia ni mfalme ambaye ukimwangalia katika Biblia jinsi alivyo ni kana kwamba anakuvutia mwanzo wa huduma yake. Anasema hivi, Uzia alipoanza kutawala, anasema alitawala miaka 50 na kitu hapo Yuda hapo. Lakini anasema ya kwamba kwa miaka yote hii Uzia alifanya yaliyo mema, ila si kama Daudi baba yake. Naomba ufungue macho yako ya kiroho usikilize hiki ninachokisema. Mfalme yeyote aliyefanya mazuri katika Biblia anatajwa kwamba alifanya mazuri kama Daudi. Ukisikia Biblia inasema tu naye alifanya mazuri, hakumfikia Daudi. Kwa hiyo anasema, yani kana kwamba wanamfichia fichia hivi. Kwa nini Uzia anatajwa hivi? Anasema alifanya mazuri lakini sio kama Daudi baba yake. Anatajwa kwa mfano baba yake mwingine lakini sio Daudi. Kwa nini hawezi kufika kwenye level sawa na Daudi? Wengine wote waliofanya vizuri Mungu akiwatazama anasema, hey, amefanya vizuri kama Daudi. Kwa nini huyu? Anasema alijaribu kufanya matengenezo ya kiroho katika utawala wake, aliwarudisha watu katika ibada ya Mungu aliye hai, alijaribu kurejesha ibada katika hekalu, alirejesha matoleo ya zaka na sadaka kama ilivyokuwa inatakiwa tangu zamani, akawarejesha watu katika masuala ya kutii sheria ya Mungu waliokuwa ni watawala kama inavyotakiwa. Ingekuwa ni leo katika taifa tunasema ni utawala wa sheria, kwamba ukikosea anakuambia angalia sheria inasema hivi. Yaani nchi ikawa na hali fulani nzuri, lakini kuna kosa moja alifanya ambalo hili lilifanya watu wasimuone Bwana katika utawala wake, hasa Nabii Isaya. Anasema katika maisha ya Uzia yote hakubomoa mahali pa juu na hakuondoa wanaofukiza uvumba mahali pa juu. Kila saa ukisikia Biblia inasema mahali pa juu pakabomolewa, mahali pa juu pakafanyiwa hivi, mahali pa juu hapakuondolewa, ni kitu ambacho kinamkera Mungu. Unaweza ukajiuliza, kwani mahali pa juu pana maana gani? Sikia hii. Wakati Mungu anajitambulisha kwa mara ya kwanza kabisa kwa taifa la Israeli, Mungu alionekana kuwa ni Mungu wa mahali palipoinuka. Ndio maana unasikia anamwambia Musa, njoo huku tuzungumze, kwea mlimani tuongee. Ndio maana wakati Wafilisti walipopigwa, kama mnakumbuka vizuri stori za Biblia, kuna mahali wakasema Mungu wao ni Mungu wa milimani, ndio maana wametupiga, wavuteni waje mpaka tambarare, tutawaweza. Wakashuka tambarare, lakini bado wakapigwa. Yaani kana kwamba Mungu anasema mimi ni Mungu wa milimani, lakini pia ni Mungu wa mabondeni. Haleluya. Ni Mungu ambaye anakuambia wakati wa kuinuliwa kwako wewe mwanadamu nitakuwa na wewe, lakini wakati umefukuzwa kazi bado nitakuwa na wewe. Unaona sifa ya Mungu wetu huyu. Ni Mungu wa mahali palipoinuliwa. Anasema huko palipoinuliwa ambako mmeiweka miungu mingine ni kwangu. Sasa unasema kama ni Mungu wa palipoinuliwa, kosa lake Uzia ni lipi? Walileta miungu mingine wakaita ndiyo miungu ya mahali pa juu. Wakachukua miungu kama Ishtar, mungu mke, wakachukua miungu mingine kama Baal, wakaiweka mahali palipoinuliwa. Yaani wanaabudu Mungu wa mbinguni, lakini shida zikizidi wanaenda kwa mahali palipoinuliwa pa miungu mingine. Unasema mchungaji, hii ina maana gani kwangu Mkristo wa leo? Kama ni kizuizi ambacho lazima kife. Sikia, ni Mungu pekee katika Biblia yote ambaye anapoanza kuposa anaanza kutangaza tabia yake ngumu. Naongea na watu au na binadamu. Umewahi kukuta mtu ambaye anaanza kuposa hata hawajaelewana, anamwambia mchumba, sikiliza, mimi ni mgumu wa kutoa hela. Huyo dada si atakimbia? Mungu anapoanza kuposa kanisa lake kama mke wake, Anapolivuta kwa kamba za upendo, unamsikia eti anataja mimi ni Mungu mwenye wivu. Nenda kaangalie lugha ya Kiebrania, neno Mungu mwenye wivu, hiyo wivu uliotumika pale ni tofauti na wivu wa kuona kizuri cha mtu ukajisikia vibaya. Kama unaanza kunielewa nipungie mkono, nijue tuko sawa sawa. Neno wivu uliotumika pale ni wivu wa kimapenzi. Ukisikia kwenye Biblia inasema wivu wa Bwana umenila, maana yake ni wivu wa kimapenzi. Mungu anaposema mimi ni Mungu mwenye wivu, ni kana kwamba anasema najisikia vibaya nikija kugundua kwamba ninyi mmekuwa na miungu wengine. Uzia aliwafanya watu wake wamwabudu Mungu wa mbinguni, lakini wakati huo huo waabudu miungu mingine. Huyu ni mtu ambaye yuko ndani ya kanisa la Mungu aliye hai, anamjua Mungu aliye hai, anajua matendo makuu ya Mungu, lakini mambo yakimzidi anakumbuka mizimu ya kwao. Anapoona mambo hayaendi kama anavyotakiwa, kama inavyotakiwa iwe, anaanza kutafuta msaada kwa njia nyingine. Unasema mchungaji, lakini hapa huenda tu anaongelea habari ya ibada ya miungu mingine. Lakini nenda zaidi ya hapo, ina ziada ya hapo. Nataka niongee na watu ambao mpo katika mashirika, mmeajiriwa, mpo katika serikali. Kuna saa mambo yanakuwa mabaya upande wako. Mambo, chombo kinaenda mrama. Lakini kuna saa unajaribiwa kutoa tumaini lako kwa Mungu na kuanza kutumainia watu. Connection. Kwamba hapa kwa jinsi ilivyokaa lazima nikampigie magoti fulani. Bila kumpigia magoti fulani mambo hayaendi sawa sawa. Umehamisha ibada kutoka kwa Mungu umeipeleka kwa mtu. Ngoja nikwambie wewe ambaye unasomeshwa na mjomba. Ndio maana kuna saa inabidi mjomba anapewa roho ngumu, anagoma kukupa ada na unakasirika kabisa. Mbona imekuwa hivi? Ni kwa sababu uliweka tumaini kwa mjomba, inabidi life kwanza ili ujue anayetoa ada ni Mungu. Haleluya. Kuna wengine biashara zenu inabidi zife kwanza. Ni pagumu lakini pameze hivyo hivyo. Ni kwa sababu Mungu ametangaza ni Mungu mwenye wivu. Anasema nimegundua biashara yako umeipa attention kubwa, unaijali kuliko mimi, nasikia wivu. Wanandoa wanaelewa katika migogoro ambayo mikubwa inatokea, unasikia mzee analalamika, anasema nimeona huyu mama siku hizi tangu tupate mtoto yuko busy na watoto kuliko mimi. Wivu. Yaani mzee anasema sasa hanijali, yuko busy na mtoto, tangu mtoto aje yeye ni mtoto tu. Sikia nikwambie, uliko hapa wewe mtoto wa Mungu ambaye unaitwa kwa jina lake, usikubali kitu chochote, hata kama ni kizuri kinakupa faida, usikubali kichukue sehemu ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa nini ulipoomba kazi interview ilipangwa siku ya Sabato? Kwani usijiulize, kwani Mungu alikuwa hajui? Kwani Mungu hawezi kuwa control wale ambao wanapanga tarehe za interview, akaingia tu kwenye bongo zao wakapanga siku ya Jumatatu? Kwani wapange siku ya ibada? Kwani wakati unamuomba Mungu kazi ukaandika mpaka ukaitwa pale, Mungu yeye alikuwa haoni? Inapokuja namna hii, mmoja alinipigia simu, Pastor Chiragi, ananiambia mchungaji, ni interview imepangwa siku ya ibada. Nikamwambia kwa hiyo naomba ushauri wako. Nikamwambia jibu unalo. Jibu unalo tayari. Hapana, naomba tu niambie. Nikamwambia wewe shida yako unatafuta kuninukuu. Yaani umekosa akili ya kusimama wewe kama wewe unataka usikie mchungaji amesemaje. Kwa hiyo nikwambia nenda tu, haina shida. Useme mchungaji ndiye aliyeniambia. Kwani siku ya hukumu tunasimama wote? Sikiliza nikwambie, wakati biashara yako inaenda vibaya, unafunga na kuomba ili Mungu aingilie kati. Usidhani kwamba Mungu hasikii. Mungu anasikia maombi yako vizuri sana. Mungu anakusikia vizuri sana. Mpaka watu wanakuja kukushauri na kukwambia, lakini tuweke ka kitu kidogo ili ikiwezekana hapa mambo yakae sawa sawa. Mungu anakutazama. Sikia nikwambie, Mungu anatafuta watu ambao watakuwa na msimamo wa kiroho kwenye maisha yao, hata kama mambo yaharibike. Lakini anasema na yaharibike, lakini nitasimama na Mungu wangu. Kizuizi hiki lazima kife.
Chochote unachokiinua dhidi ya Mungu lazima kife. Hapa ndipo hatari kubwa, lazima kife. Nenda ukamuulize yule ambaye alikuwa ni mtawala wa Kirumi anaitwa Herode. Herode, kama sio Herode ni Pilato, lakini kwenye kitabu cha Matendo hapo ambapo wakati anatoa hotuba watu wakapiga kelele wakasema, hiyo sio sauti ya kibinadamu, hiyo ni sauti ya Mungu. Nilijiuliza akasema, mbona Mungu alikasirika? Nilipoangalia maneno ya Kiyunani yaliyotumika pale, hiyo ni sauti ya Mungu. Kwetu tumefasiri ni sauti ya Mungu, lakini nilivyoyatazama muundo wa tenzi, vitenzi vyake yalikuwa yanamaanisha nini? Huyo ni Mungu na sio mtu. Jamaa likajisikia. Ilivyojisikia tu, dakika za kuhesabu, Biblia inasema akapigwa na mnyoo. Malaika wa Bwana alishuka akampiga kwa mnyoo. Mnyoo. Akaoza. Yaani mtu anakufa na kuoza dakika hiyo hiyo. Chochote ambacho kinainuka dhidi ya Mungu lazima kife. Anza kujichunguza mwenyewe kwenye maisha yako. Hivi ni kipi hapa? Wakati mwingine tunapoongelea masuala ya zaka, wanasema hivi, hawa watu kuambia watoe zaka na sadaka tumewaambia sana, wanajua. Yaani mimi sitaki kuamini kwamba kuna mtu hajui kwamba inatakiwa kutoa zaka na sadaka. Wanajua sana. Lakini mgogoro uko hapa. Nini unakipatia kipaumbele kwenye maisha yako? Kama ni Mungu, huna haja ya kuambiwa. Kizuizi ambacho kinatakiwa kingine kiondoke kwenye maisha yako ni kizuizi cha kidini. Nimesemaje? Kizuizi cha nini? Cha kidini. Hebu kisikilize vizuri hiki. Mara zote tunapojaribu kuelezea dini na Ukristo, walioko humu ndani wanaweza kusema mbona mnatuchanganya? Lakini iko hivi. Dini ni nini? Dini ni jitihada ya mtu ya kumtafuta Mungu. Hiyo ndio simple definition. Ukisikia tu dini ni jitihada ya mtu ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo anaweza akajiundia vitu vyake ambavyo anajua kwamba hivi ndio Mungu anavipenda. Dini ya Kifarisayo. Dini. Kwa hiyo ukishaona tu kwamba una vitu vyako umejipangia wewe mwenyewe kwamba hivi najua nikifanya A B C D ndipo Mungu anaweza nikamsogelea Mungu, nikampata Mungu, jua hiyo ni dini. Sasa katika dini kuna madhehebu. Tuko sawa sawa? Dini ni kama vile shilingi. Shilingi ni dini. Tuko sawa sawa eh? Lakini madhehebu ndio 50, 100. Hata kwenye ile benki slip yako zinaitwa denomination. Una coin za 100 100 ngapi? Hiyo ni dhehebu. Una za 2000 mbili ngapi? Hilo ni dhehebu. Kwa hiyo mimi sitaki kuongelea huko kwenye madhehebu, nataka kuongelea dini, vizuizi vya kidini. Nimesema ni jitihada ya mtu kumtafuta Mungu. Lakini Ukristo sio dini. Mtazame vizuri. Ukristo sio nini? Sio dini. Kwa nini? Kwa sababu Ukristo ni jitihada ya Mungu kumtafuta mtu. Hivi vinafanana hapo? Jamani, vinafanana? Hii moja ni mtu anayepambana ili amtafute nani? Mungu. Hii nyingine ni Mungu anapambana amtafute mtu. Kwa viko tofauti kabisa. Ndio sababu katika Ukristo unamkuta Yesu yuko baa. Unaweza kusema pastor, wewe Yesu aliwahi kwenda baa? Ndio. Na ushahidi upo kwenye Biblia. Nenda kaangalie shutuma zake moja wapo. Anashutumiwa kwamba yeye ni mlevi na rafiki zake walevi. Sasa kuna mtu atashutumiwa ulevi yuko kwenye kanisa? Yaani mpaka ashutumiwe ni mlevi, ina maana alionekana wapi? Kampani yake ilikuwa ni watoza ushuru, watu waliokataliwa. Dini haikubali. Dini inasema hata msile nao. Yaani ukionekana kwamba uko na mwanamuziki wa hip hop, wewe ni mzee wa kanisa, sema mzee wetu ameharibika huyu. Dini. Ukristo unasema nimekuja kutafuta kilichofanya nini? Kilichopotea. Sasa kuna vizuizi vya kidini ambavyo vinakuzuia usimuone Mungu. Vipo.
Fungua kitabu cha Luka sura ya 11 fungu la 46. Akasema nanyi wanasheria ole wenu, kwa sababu mwawatwika watu mizigo isiyochukulika, wala ninyi wenyewe hamuigusi mizigo ya hiyo hata kimoja cha vidole vyenu. Ya kwako inasemaje mchungaji? Kiswahili cha kisasa nafikiri ndio kimeweka vizuri zaidi. Mimi nitumie mimi cha kizamani. Sikiliza nirudie tena. Luka 11:46. Akasema nanyi wanasheria ole wenu, kwa sababu mwawatwika watu mizigo isiyochukulika, wala ninyi wenyewe hamuigusi mizigo hiyo hata kwa kimoja cha vidole vyenu. Inasema hivyo hivyo. Sasa hapa tutazamane sisi hapa, maana sisi hapa ni viongozi hapa. Ndio maana nikasema sisi ni viongozi. Unaposimama na kutoa hotuba yako hapa, iwe ni kwenye shule ya Sabato, iwe ni mahubiri umepewa siku ya Jumatano, iwe ni unaongea na wale walimu wa darasa. Mimi naongelea shule ya Sabato zaidi, kwa msishangae nikitumia hiyo lugha. Unawatwika mzigo mzito au unawarahisishia njia. Una habari, kuna watu akipewa fursa ya kuongea anataka atumie staili ambayo wote wanaomsikiliza wamuone kama yeye ni mtakatifu kuliko wengine wote. Anakuambia lazima ufunge siku 9 ili uweze kuwa na nguvu za kiroho. Na yuko serious kabisa. Lakini mbane mwenzangu, wewe umeenda ngapi? Anasema mnawatwika mizigo ambayo hata nyie wenyewe tu kuigusa kwa ncha ya kidole hamfanyi nini? Hamwezi. Sasa kila mmoja aangalie ya kwake hapa. Nataka kutoa mfano hapa ambao ni mgumu hadi Roho Mtakatifu labda akusaidie kuudadavua kwenye ubongo ndipo utanielewa. Nakupa mfano. Unapomwambia mtu hasara anayoipata kwenye maisha yake ya biashara ni kwa sababu hakutoa zaka. Tumeelewana vizuri hapo? Si ndivyo tunavyosema? Unataka kuniambia kwamba huyu aliyefanikiwa ni mtoa zaka? Kuna mtu yuko hapo kanisani anakusikiliza vizuri kabisa, biashara zake zinaenda vizuri kabisa, lakini anajijua ni mwizi wa zaka na sadaka. Kwa hiyo wakati anakusikiliza anashangaa, hivi kumbe na mimi nimo. Lakini mwizi mkubwa wa zaka na sadaka yuko hapo, lakini linafanikiwa. Unataka kuniambia kwamba wale tunaowaona kule nje mambo yao yako vizuri ni waaminifu katika zaka na nini? Na sadaka. Najua kuna mtu ananitazama hapa anasema, mchungaji, si nyie mnaotuambia hapa kila wakati. Mimi nataka nikwambie hivi, mafanikio yoyote ulio nayo, yawe ya kibiashara au ya kiuchumi, ya kikazi, ni neema. Hakuna kitu ulichofanya ambacho kinafanya malaika waje hapa. Mafarisayo walikuwa wanatoa zaka na sadaka kuliko wewe. Nenda kaangalie, Biblia inasema walikuwa wanatoa zaka ya mnanaa na bizari mpaka na mchicha. Wewe umefikia hiyo level. Sasa najua mkuu wa wakili anaweza kanitazama akasema, mchungaji, sasa ukisema hivi si ndio wataacha kutoa? Sasa sikiliza na mimi nikwambie, ni ngumu lakini imeze. Bora wasitoe kabisa kuliko watoe kinafiki. Tuko sawa sawa? Yaani kama unatoa kwa lengo la kumhonga Mungu, ngoja nitoe ili biashara yangu ilindwe. Kwa kesho wezi wakiingia unazira, sitoi. Kwani umeacha mpaka wakaingia? Hata mimi niliulizwa swali gumu sana. Mtoto wetu wa pili yuko kwenye umri wa maswali mazito ambayo hata majibu yake unawaza utamjibuje. Ofisi ya mama yake ilivamiwa siku moja, watu wakaingia hapo wakaiba. Hasa wakati amesikia akanibana pembeni, akaniambia, baba, malaika walikuwa wapi? Utamjibuje? Ukimwambia hawakuwepo, kwa nini? Na ulituambia wanakuwepo masaa yote wakitulinda. Hebu wazazi mlioko hapa mnijibu. Mtoto wako unampa kalamu, daftari na ada ili akakulipe nini?
Ili akakulipe nini? Kwa nini unampa vyote hivyo? Ni kitu gani kinakusukuma kufanya hivyo? Upendo. Tuko sawa sawa? Kama unatoa zaka na sadaka ili ulindiwe biashara, ili ubarikiwe, umechemsha. Toa kwa sababu wewe na Mungu damu damu. Haleluya. Umeona kizuizi cha kidini kimoja tumeanza kukitoa sasa, ambacho kitasababisha usimuone Bwana. Maana kuna saa unatamani kupeleka haja zako mbele za Mungu, lakini ile unapiga magoti ili kuomba, kizuizi kinakuja, zaka na sadaka. Sasa kwa kweli Mungu, hata unajua hapa mimi sio mwaminifu. Basi Baba, nisaidie kwa mengine yote, nimekubali hila baraka ya biashara, niwezeshe niwe mwaminifu katika zaka na sadaka. Wewe ninayekuambia haya, nimekunukulia Biblia. Siku matoleo yako yatakaposukumwa na kumpenda Mungu, ndipo utaona faida ya kutoa. Lakini kama matoleo yako yanasukumwa na kutaka baraka za Bwana, umechemsha. Hahongeki. Hali mandazi ili kwamba utampa chapati akusaidie, atabaki kuwa Mungu. Na kama kuna wema aliyokutendea, kiri ni neema yake, sio ujanja wako. Haleluya. Kizuizi kingine ni maovu. Nimetumia neno hili maovu. Andika Isaya 59 fungu la 2. Hii inakuzuia usimuone Bwana. Alafu baada ya hapo nitataja vya mwisho, tuingie kwenye maombi yetu sasa. Kizuizi kingine ni maovu. Isaya 59 fungu la 2. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Hapa ndipo nataka tusikilizane, maana ni kizuizi kikubwa. Nakupa mfano. Umeona hiki nilichokishikilia hapa? Sawa? Nikikileta hapa mimi siwaoni ninyi, ila nakiona hiki. Maovu, kuna tofauti kati ya uovu na dhambi na makosa. Sina muda wa kuelezea vyote leo, lakini uovu ni hali tuliozaliwa nayo, tumeirithi. Na hii ndio inayozaa dhambi na makosa. Ukijikuta umekasirika, umemkasirikia mtu, we ni muuaji tayari. Sasa inakuzuiaje hii ili usimuone Mungu? Iko hivi. Siku zote unapohitaji kwenda kufanya maombi yako au kumwambia Mungu au kuona uzuri wa Mungu alivyo, cha kwanza ambacho shetani anakitumia kama njia yake ya kukuziba uwe kipofu ni kuleta dhambi zako, maovu yako. Anakukumbusha mpaka mawazo uliowaza vibaya. Yote yanakuja saa ile kama video hivi inakuja. Na walio wengi wanakwenda kwenye magoti, wananyanyuka hapo hapo. Ile anaanza tu kuomba tu namna inakuja, alafu hajui cha kufanya, ananyanyuka. Sasa kuna hatia ziko za aina mbili, uzikumbuke hizi. Hatia ziko za aina mbili. Kuna hatia ya kimungu, kuna hatia ya kishetani. Zote ni hatia. Hatia ya kishetani iko hivi, utajisikia vibaya kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya uovu wako, lakini mwisho inahitimisha hivi, Mungu hakutaki wala hakusikii. Tena wewe si ndio unajua kabisa, ukarudia. Wewe mtoto wako akirudia makosa mara 7 unafanyaje? Unasema nachapa kabisa kabisa, akwambia Mungu umemkasirisha kabisa, ndio maana hata hawezi kusikia. Kwa hiyo unanyanyuka, hata Mungu huwezi kumwambia haja zako. Ni kweli Mungu anachukia dhambi, lakini anakupenda wewe. Sasa unasema nifanyeje mchungaji? Hii ikusaidie, itumie kama kanuni, na ni kanuni yangu siku zote. Sikiliza hii. Usilale, usishikwe na usingizi kitandani kwako kabla hujaungama dhambi. Tuko sawa sawa? Ile unataka kulala kitandani kwako, hakikisha umeungama. Hata kama aliyekukwaza uko naye pale kwenye kitanda, ungama tu, hata Mungu anajua kwamba kikwazo kiko hapa. Haleluya. Usishikwe na usingizi bila ungamo.
Usipige magoti kupeleka shida zako bila ungamo hata siku moja, kwa sababu unaenda mbele za Mungu wakati ule kuna harufu unanuka ambayo wewe huiwezi kuiona wala huwezi kuisikia, lakini katika roho inasikika. Kwa hiyo cha kwanza ile ukipiga magoti sema nisamehe dhambi zangu. Kama kuna ambazo unazikumbuka zitaje kwa majina yake ndani ya moyo wako, lakini alafu baada ya hapo kuna ambazo unajua hutazikumbuka hata ufanyeje, zisikupe pressure. Mwambie Mungu, ziko zingine hata sikumbuki nilitenda lini, lakini ninajua nimekukosea, nitakase. Ndipo ulete haja zako sasa, ili maovu yasikukinge kumwona Bwana. Haleluya. Mwisho ni binadamu wenzako. Usiruhusu binadamu mwenzako akuzuie kumwona Bwana. Usiruhusu kabisa. Ipo vizuri katika Biblia, yani imetajwa vizuri, usije ukaruhusu mwanadamu mwingine. Andika Luka 17:1. Anasema akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yule ambaye yaja kwa sababu yake. Yaani kwenye hii dunia sikiliza uliyeko hapa, makwazo yapo tu. Yaani ukiamua kuyatafuta yapo. Hata hivi tulivyosema, mchungaji alivyotangaza, sijui alitangaza au ilikuwa ni kwenye ratiba ya kwamba tutaanza saa, ilikuwa ni saa 8 Saa 2? Watu walikuja saa ngapi? Kwazo hilo tayari. Walikuja saa 4. Yaani mchungaji ukiamua ukwazwe na washiriki, utajikuta kila ukisimama unafoka. Na niwaambie, mkiamua kukwazwa na watu, vitu vya kukwaza vipo nje nje. Hata staili ya kushika remote tu itakukwaza. Kwa nini abonyezee hapo, asibonyezee huku? Hata pozi la kukaa, kwa nini akae hivi na asikae hivi? Mimi kuna mtu alinitumia ujumbe kabisa, akaniambia, mchungaji, unahubiri unanigusa lakini unanikwaza. Nikamwambia nimekukwaza na lipi? Huvai tai. Nikamwambia basi nitavaa siku moja moja ili nisikukwaze. Lakini yani ukitafuta makwazo yapo kwenye hii dunia. Mimi nimejiwekea hii kanuni na wewe bebe ikusaidie. Kwa sababu ninajua makwazo yanatibua homoni mbaya kwenye mwili na kusababisha uzeeke. Nimeamua kila kwazo linalokuja nalikwazua. Yaani likija tu ile, kuna saa mtu anakutukana kabisa, mshenzi kabisa wewe, huna akili. Na wewe unakaa kutwa nzima una uchungu. Kwa nini aniambie mimi sina akili? Kwa nini aniambie mimi mshenzi? Na mimi nakuuliza ili ujue kwamba wewe una akili, mbona darasa la 7 ulitokeza? Ili ujue kabisa wewe sio mshenzi, ni mawazo yake huyu mtu. Mbona umevaa nguo? Tuko sawa sawa? Yaani kuna vitu visikusumbue. Najua kuna wengine kanisani unakwazwa na mtu mpaka unagoma kuja kanisani. Kwani kanisa ni la kwake? Eti yule mzee wa kanisa alinikwaza kabisa, maneno aliyoniambia la kwake. Hilo kanisa ni la Mungu, limenunuliwa kwa damu yake mwenyewe. Usikubali kuzuiliwa na mtu. Haleluya, haleluya. Usiruhusu watu wakuzuie kumwona Bwana. Kila mtu hapa anapiga vita kivyake. Simama imara, Bwana yuko upande wako. Kumbuka, mpe Mungu nafasi yake. Unakumbuka vizuri summary hiyo eh? Kumbuka, usiruhusu chochote kiwe sehemu ya Mungu wako. Usikubali katika maisha yako kuingia kitandani mwako na dhambi ambayo haijatubiwa au kuungamwa. Usikubali. Unasafiri, ungama. Ndio sababu Mkristo ambaye anaelewa Ukristo hana ratiba ya maombi. Haleluya. Ukisikia mtu anakuambia mimi ratiba yangu saa fulani, bado hajaelewa anachokisema. Yaani huyo roho akiingia ndani yako automatic tu, kuna saa unajikuta tu umekaa hivi, Uko ofisini unaandika, unashangaa tu imekuja tu, unaongea naye moyoni mwako. Na nikwambia hakuna haja mpaka upate sehemu upige magoti eti hakuna hicho kitu. Wewe hujakabwa wewe, ndipo utanielewa. Ya kukute mahali mko kwenye ofisi, milango imefungwa, risasi zinalia nje. Ile unataka kuwaza kupiga magoti, imechomokea kwenye dirisha hiyo, kwenye nani yako, hapo unasikia imesha. Baba unayejua yote. Ellen White nampenda sana katika hili, anasema maombi yawe kama pumzi. Kuna ratiba ya kuhema kwamba ikifika saa 9 usiku nitaamka ili niheme kidogo. Usikubali maovu ya kuzuie. Tubu, ungama. Usikubali mtu akuzuie. Usikubali taratibu zilizowekwa na watu katika dini zikuzuie. Usikubali. Baba yako anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Ni kazi yake kukuosha na atakutengeneza. Tafuta kona yako sasa hivi tunapoingia kwenye maombi haya ya kumwomba Mungu atufunue macho, vile vizuizi vife, tuweze kumuona Bwana. Saa heri ya tafuta kona yako, nitakuelekeza ukishafika. Ko tuna rudi sumbuku ya kuondoa shida zetu na pungu. Wakati huu tumie kusema na Mungu ndani ya moyo wako. Sema naye ndani ya moyo wako. Na utakaposikia wimbo utasitisha maombi yale ya moyoni, lakini utabaki kwenye magoti ili tuhitimishe kwa pamoja. Baba yetu, mchana wa leo tumekuja mbele yako, wewe uliye Mungu wa pekee. Wakati Uzia amekufa ndipo Isaya alikuona wewe. Na sisi pia kuna mambo ambayo yanazuia tusiuone uso wako. Leo tumeyaona machache, lakini najua yako mengi na mengine kila mmoja utamsaidia kufasiri ndani ya moyo. Tumepiga magoti tukuomba ukatufunulie tuweze kuona uso wako. Lakini vile vizuizi vyote ambavyo vinazuia ukaviue, ukaviondoe. Tupe ushindi, mfalme wa amani. Ninakusihi kila mmoja ambaye alikuwa anajiona kana kwamba umemkataa, mtangazie ya kwamba unamuita leo. Kila mmoja ambaye alikuwa anajiona kama vile hafai mbele ya uso wako, akaisikie sauti yako leo ukimsemesha ndani ya moyo ya kwamba mwanangu, naichukia dhambi yako, lakini nakupenda wewe. Nitaiondoa dhambi yako ili nikuhifadhi wewe. Ninakushukuru kwa kuwa hata waliofika hapa wakiwa wanajisikia duni, utawashika kwa mkono wako. Yale maombi ambayo wanaomba ukawatendee sawasawa na wingi wa fadhili zako. Anayehitaji uponyaji mpatie. Anayehitaji neema ya ushindi wa dhambi mpatie. Anayehitaji Baba ukamwokoe ndugu yake ambaye hakujui wewe, mtendee hivyo. Na kutukuza kwa kuwa umesikia na utatenda zaidi ya haya. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.